Mwanamke alikuwa anachepuka na jirani. Baada ya muda kupita, kilichotokea nina imani hata wewe kitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Naomba leo nikuulize swali na unijibu kupitia comment. Kama ukimfumania mke wako anachepuka na jirani yako, utamfanya nini? Kama ukimfumania mume wako anachepuka na jirani yako, utachukua maamuzi gani? Video yetu ya leo ni nzuri sana, itaenda kukupa funzo kubwa sana kwa maamuzi ambayo wawili hawa waliyachukua. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ilikuwa ni siku moja, mwanaume mmoja ameagana na mke wake kwamba anasafiri. Sasa mwanamke alisafiri, alienda katika nchi za watu huko, kipindi cha baridi kali, mabarafu yanamwagika kila sehemu. Kwa hiyo mwanamke alipigiwa video call na mume wake. Alichokifanya akaenda kukaa katika TV ambayo inaonyesha kama mabarafu hivi, alafu mwanaume ambaye anachepuka naye akawa anamdondoshea vitu kama barafu hivi. Kwa hiyo mume mtu akaamini kwamba mke wake amesafiri na yupo nchi zenye baridi kali huko. Bana, watu wachepukaji wana mbinu bana. Sasa mwanaume aliamini kwamba mpenzi wake ameshasafiri kafika huko kwenye mabaridi makali na maisha mengine yanaendelea. Sasa wakaongea, wakaagana vizuri na maisha mengine yakaendelea. Wakawa wamemaliza kuongea na jamaa, wakatia simu pembeni, wakaendelea sasa na malavidavi kuenjoy maisha yao. Ndani ya muda mfupi mlango unagongwa. Jamaa anauliza nani ambaye anagonga mlango? Anajitambulisha kwamba bana, mimi ni rafiki yako mtu fulani. Hii wanashtuka kwa sababu huyo rafiki yake ni mume wa huyu mwanamke ambaye jamaa yupo naye ndani, na mwanamke amedanganya kwamba yupo huko safarini, kumbe anachepuka na jirani bana. Kwa hiyo alichokifanya, wakabadilisha picha katika TV, wakawekaweka mambo sawa, na mwanamke akachukua simu akajificha nyuma ya kochi. Jamaa akaenda kumfungulia mlango jirani, akawa anakohoa, anamwambia naumwa sana, naumwa kifua jirani. Ehe, shida nini? Jirani akamwambia ninahitaji nikwambie habari moja hivi na imani utaipenda. Jirani anaingia ndani, anamwambia kuna habari nataka nikwambie, wewe ni mshikaji wangu sana, wewe ni jirani yangu wa muda mrefu bana, we nataka nikwambie kuhusiana na mpenzi wangu, kuhusiana na girlfriend wangu. Jamaa anashangaa kwamba amefanya nini ama kuna kitu gani kipya. Jamaa anamwambia bana, hebu ngoja kwanza tuketi nikwambie. Mchepuko anamwambia bila shaka bana, nenda jikoni kachukue wine, tupige wine na mambo mengine yaendelee. Wakati mwanamke akiwa amejificha nyuma ya kochi, jamaa akamfuata na kumuuliza kwamba nini ambacho kinaendelea hapa. Mwanamke akasema bana, huyu mwanaume mimi simpendi, hana pesa, ni loser tu, kwa hiyo sihitaji kuendelea kuwa naye katika maisha. Mimi nakupenda wewe, wacha liondoke, tuenjoy maisha yetu. Ndani ya muda mfupi jamaa anarudi sebleni akiwa na wine, akiwa ana furaha sana. Jamaa anamuuliza shida nini? Mbona una furaha sana na unataka kuniambia kitu gani kuhusu mwanamke wako? Jamaa akasema huyu mwanamke ninaenda kumpropose, ninahitaji nimvishe pete. Jamaa akasema kwa nini? Ni mapema sana, kwani umekaa vizuri kiuchumi sasa? Jamaa akasema usijali mshikaji wangu, nimepata bonge moja la dili na nimeingiziwa pesa. Mimi kuanzia sasa ni bilionea. Sasa ninaenda kubadilisha maisha yangu na ya mpenzi wangu, kwa sababu pesa ambazo nimelipwa ni pesa nene. Nimeshanunua nyumba, nimenunua gari la kifahari na kila kitu ninacho. Kilichobaki ni kumvisha pete huyu mwanamke na kumuoa tu ili maisha mengine yaendelee. Sasa jamaa akawa ameumizwa sana na kile kinachoendelea. Kumbuka mwanamke alisema hamuhitaji huyu jamaa, na mwanamke yupo tayari kuachana naye kwa sababu moyo wake haupo kwake. Kwa hiyo jamaa alichokifanya ikabidi amdanganye mshikaji wake kwamba oya, sasa sikia, mwanamke wako ni msaliti, mwanamke wako amekusaliti wewe, kwa hiyo sio mwanamke ambaye anastahili kuolewa na wewe. Nisikilize mimi, namjua mtu ambaye alikuwa anakusaliti na mke wako. Jamaa akasema haiwezekani, hebu niambie uone ninavyomuua huyo mtu, naenda kumuua. Jamaa akapiga hesabu zake akajua, hapa nikimwambia ni mimi, show hii itakuwa ni ngumu sana. Jamaa alihitaji kumuokoa mshikaji wake kwa sababu aliamini huyu mwanamke hampendi mshikaji. Sasa ili jamaa asolve hii issue, akamtuma jamaa kwamba nenda, kuna kitu kachukue jikoni alafu urudi tuzungumze vizuri, nikwambie ni nani ambaye anakusaliti na mpenzi wako. Sasa jamaa akaenda tena jikoni. Jamaa akamfuata mwanamke kwamba he, tufanyaje sasa? Nimwambie ukweli kuhusiana na usaliti wako ama nifanyeje? Mwanamke akasema hapana. Sasa kama huyu jamaa ameshapata pesa, Mimi nipo tayari kuolewa naye. Nilikuwa simpendi kwa sababu alikuwa hana pesa. Sasa hivi nipo tayari kuwa naye na nipo tayari kuolewa naye. Naomba futa hiyo kauli ambayo umemwambia kwamba mimi nilikuwa namsaliti. Hata ukimwambia kwamba mimi nimemsaliti na wewe, ni lazima tu atakuua. Kwa hiyo fanya juu chini, asijue chochote kile. Njoo tuaidiane kitu kimoja. Mimi nitaolewa na jamaa kwa sababu ana pesa nyingi, nitaiba pesa zake, nitakuletea wewe na tutaoana mimi na wewe. Kwa hiyo wacha tufanye hii dili. Hii wanawake bana. Kweli bana, mshikaji akakubali kwamba tufanye hichi kitu. Jamaa akarudi akamwambia, bana, nilikuwa nakutania, sio kweli, mke wako hajakusaliti wala nini. Nilitaka nipime kama kweli unampenda mke wako kwa kiasi gani. Jamaa akachoka sana, akasema basi we mshenzi, ulishanikamata. Niliamini kwamba ni kweli mke wangu ananisaliti kwa sababu hata sasa hivi nampigia simu hashiki simu yangu, nikajua yupo na boyfriend wake. Bana we, kwa jamaa alichoka sana, hivyo akafurahi sana, akasema sasa hivi na mapesa mengi ninaenda kuoana na mke wangu. Wacha nikanunue pete ya kifahari sana, pete ya dhahabu. Jamaa huyo anaondoka zake, anaenda kununua pete kwa ajili ya kumvisha mke wake, asiyejua kwamba mke wake anachepuka na rafiki yake. Mapenzi haya patamu sana. Jamaa akatoka zake nje, mwanamke akatoka nyuma ya kochi, akamfuata jamaa, wakaanza kuzungumza kwamba inabidi tufanye huu mchakato, akinioa mimi tutamfilisi pesa, tutakuwa mimi na wewe. Ndani ya muda mfupi mwanamke anapokea simu ya mume wake. Jamaa anamshikia kitambaa kwa nyuma ili ionekane mazingira ni tofauti na mazingira ya hapa. Mwanaume haonekani katika video call. Mwanamke anasema mbona sikuoni mpenzi wangu, hauonekani, kuna shida gani? Ndani ya muda mfupi katika TV inaanza kumuonesha sura ya yule mwanaume. Anasema nilishajua nini ambacho kinaendelea, nilishajua kwamba jirani kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na mke wangu. Kwa hiyo kwa sababu mmeamua kuchukua maamuzi hayo na mimi nimeshajua nini ukweli na nini ubaya, we mwanamke haunifai. Kama ubaya iwe ubwela tu, mimi sina time na wewe, nitamuoa mwanamke ambaye ana moyo na mimi na haangalii utajiri. Kweli bana, jamaa aliahirisha kumuoa mwanamke dakika za mwishoni kabisa, kipindi ambacho amepata utajiri na kipindi ambacho anahitaji kumuoa mwanamke ndicho kipindi ambacho aligundua kwamba huyu mwanamke hanifai, sio sahihi katika maisha yangu. Ungekuwa ni wewe, je, ungeoa, utamvumilia ama ungechukua maamuzi gani? Mimi naitwa Jimmy Godfrey kutokea Bongo Star Media na kupenda sana. Wacha nikwambie tu kwa leo tuishi hapa. Siku njema iwe nawe. Bye bye.